Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Robo saa dakika zimekatika baada ya saa 2 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, bila kupoteza nukta sekunde wala dakika, karibu sana kwenye Gumzo Pevu. Ni kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali yenye umuhimu wa kitaifa, na hii leo mtazamaji, tunaangazia siasa kwenda mbele, na studioni bila kupoteza nukta sekunde wala dakika, mbali kabisa niko naye Mheshimiwa Bernard Kitur, mbunge wa Nandi Hills, na vile vile pia katikati, ama kabla sija kwenda kule katikati, lakini nianze katikati, Daktari John Mkundi bila shaka, alafu vile vile pia tuko naye Bwana Osoi hapa, karibu sana ndani ya studio zetu. Na hapa hakuna muda, muda wetu umekwenda sana, tutaingia moja kwa moja kwenye mada. Mtazamaji, kumbuka Rais Daktari William Ruto amekuwa katika ziara mbalimbali za kimaendeleo katika maeneo mbalimbali kote nchini. Amezuru maeneo ya kaskazini mashariki, amezuru Nyanza, amezuru magharibi mwa nchi, amezuru maeneo ya Kisii, amekuwa pwani ya Kenya, na hivi punde alikuwa katika maeneo ya Mlima Kenya, na duru za kuaminika zinaarifu kwamba pia huenda akazuru baadaye maeneo ya Kajiado. Lakini mtazamaji, wengi wamekuwa wakizungumzia hii ziara ya rais kule Mlima Kenya ambayo ilipangwa ikapangika. Kumbuka rais aliita viongozi wa maeneo yale katika ikulu ya Nairobi, ikaweza ikapangwa vizuri sana, na hatimaye siku takriban 6 rais alipiga kambi kule. Ni ziara ambayo tuliona vitu mbalimbali mtazamaji, halaiki ya watu walijitokeza, na kuna baadhi ya viongozi wa kule kule ambao walikuwa na wakati mgumu sana kujieleza mbele ya umma huku wakizomewa vikali. Lakini je, ziara ile ilivuna ama ilikuwa vipi? Moja kwa moja bila kupoteza nukta sekunde wala dakika, nianze naye Bwana Patrick Osoi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Nashukuru. Nashukuru.
Je, unahisi ziara ya Rais William Ruto Mlima Kenya iliweza kupunguza joto lililokuwapo katika eneo lile?
Actually, yale mambo ninayo ni haya. Wale ambao ni tuseme advisors to the president ni watu ambao sijui kama ni kumpoteza wanampoteza ama kwamba wanamwelekeza vile anavyotakikana.
Naam. Ndio.
Kwanza nisungumze nikisema kuwa nikitarajia kuwa rais wa sita wa Kenya, siwezi tarajia rais ambaye nitachukua ushukani kutoka kwake aweze kufail ama kuweza kufanya kazi ambayo si nzuri, kwa sababu siwezi taka kuchukua serikali ambayo imedhoofika. So kwanza niseme kuwa wale watu ambao wako karibu katika State House ama wale advisors katika security, katika mambo ya economy in this country, they are really misleading this country. Kusema ukweli, ukiangalia katika katiba yetu, that is makala ama article 132, kuna provisions ya mambo ambayo rais anapaswa kufanya. Kwa hivyo naweza sema kwenda Mlima Kenya ama kuzunguka kwa rais ni kudunisha urais. Actually mimi siwezi kuwa rais na siwezi taka kuwa rais ambaye atadunishwa kuzunguka katika nyanja mbalimbali, ingawaje tuko na kitu inaitwa devolvement katika government yetu ya Kenya. So tukiwa katika ile devolvement, so haina haja kukuwa na devolvement kama rais anaweza toka State House kwenda kuangalia mambo ambayo tuseme si project ambayo unaweza sema is an industry ambao inakusudia kupea vijana kazi ama watu kazi. Kwa hivyo ukiangalia industry ama vile project ambao president aliweza kuzindua si project ambazo is an industrialization kind of project. These are projects that are fixed kind of asset ambazo zinaweza kufanya serikali yetu pia iwe na ugumu ya kuwa na pesa. So we want to see in a devolved government watu ambao wanazindua zile miradi ni wale viongozi ambao wamechaguliwa kule kama mheshimiwa wetu hapa Kitur, kwa sababu yeye nikienda kuzindua mimi kama rais project kule kwake, atafanya kazi gani kama mbunge? Naye governor akiwa governor pale, governor anaenda kufanya kazi gani? So mimi naomba hivi, kama tutakuwa na wabunge, tutakuwa na rais kwa siku zingine, ni muhimu watu kama ni kuingia bunge, kama wanaingia bunge kutoka Monday mpaka Friday, wafunzwe katiba na wafunzwe mambo mengine kulingana, so that when the government and the government is being run isiendeshwe ni kama kuna utata fulani. So wacha niseme kuwa ile visit ya president kule imefanya watu kama sisi tukajiuliza maswali mingi sana. What are the duties and the responsibility of our president in this country? Kwa sababu yale mambo alienda kufanya kule ni siasa peke yake. Mimi mpaka kijuzi nikasema mimi nimekuwa nimenyamaza Patrick Osoi, sitaki mambo ya siasa sasa hivi, manake anajua nataka tumpe wakati wake mzuri. Tukikuja kwenye gari sasa kusema tunapiga kampeni, tupiga kampeni ambayo ni tosha.
Okay.
Lakini kama Wamesema tuanze siasa, pia tuko tayari kuanza siasa.
Okay, shikilia hapo hapo msikilizaji, ni kauli yake Bwana Patrick Osoi.
Nashukuru.
Mheshimiwa Bernard Kitur, umemsikia bwana akisema kwamba ni kama rais, ofisi ya rais inadunishwa, hafai kuzunguka zunguka huko, hiyo ni kazi yenu wabunge, magavana.
Ningependa kwanza kusalimu watazamaji wote na wasikilizaji wote katika pembe zote ambapo wanaweza kutusikiza hewani siku ya asubuhi ya leo. La pili, ningetaka niseme kwamba nadhani ile ziara ya rais ambayo amekuwa akifanya kutoka mwaka ukianza, sijui kwa nini tunaanza kuongelea mambo ya mlima sana. Rais amekuwa akifanya hayo kutembea katika pembe zote za Kenya. Alianza katika Rift Valley wakati wa Desemba. Na nakumbuka aliweza kutembelea hata earlier before alikuwa amekuja constituency yangu na alikuja kuzindua some projects na zingine alikuwa anakuja kuinspect. Akawa ametoka pale ameenda Nyanza. No, kulikuwa na Nyanza na akaenda pia kule Coast. Na nakumbuka kwa hayo mikutano yote, whether Coast atakwenda kule hata Wajir huko Mandera, jambo ambalo halijawahi fanyika.
Western.
Na kila wakati rais anapokuja anaita kwanza viongozi wote. Sijui kwa nini hili la mlima limekuwa la maana sana, kwa sababu viongozi wamekuwa wakiitwa. Mnaitwa kwanza, mnamweleza rais yale yanaendelea katika kila constituency, kila county. Magavana wao wanakuja, maseneta wanakuja, wabunge wanakuja, na kisha even baadaye rais akiwa sehemu lile, hata ma MCAs wote wanaitwa. Kisha rais anamwambia katika sehemu hii, hayo ni mipangilio ambayo nimeambiwa yanaendelea, ninataka nikuje niyazindue na nione pia vile naweza wasaidia. Nataka pia nimkumbushe Patrick kwamba kuna kwanga na kitu inaitwa presidential directive. Na presidential directive, wakati rais amekuja mahali na wananchi wameomba jambo fulani, akipeana hiyo directive, wakati sisi tunatengeneza bajeti, we first of all factor in presidential directives. Ndio maana unaona sisi kama viongozi tunakaribishanga rais kumwambia tembelea katika sehemu yetu. Na ningetaka pia nimwambie, pengine ndugu yangu hapa hajaelewa vile siasa sasa imeanza kubadilika Kenya hii. Ni kwamba wale marais wa kitambo, na hakuna penye katika constitution yetu inapeana kwamba rais inafaa afanye siasa yake namna hii ama agenda yake ya maendeleo namna hii. Lakini rais amechagua sana sana, hata ukiona mambo ya national functions anaendanga siku hizi to various counties to reach down to the people. Hata katika mambo ya maendeleo rais amechagua kwamba nitakuwa nikikaribia penye wananchi wako, wenye walimwandika kazi ni hao wananchi. Huwezi kuja kukaa hapa Nairobi, hiyo ni being lazy, na hao ni viongozi wa hapo past. Rais William Ruto amebadilisha na nguvu yake yote ako naye, anaamua kwenda kule ground. La tatu, ningetaka pia niseme kwamba huwezi kwenda kufungua saizi mambo ya industries peke yake. You have to also look at the infrastructure, mambo ya mabarabara, high value projects. These are billions of shillings ambapo rais pia anafaa kuwe pale ndio aone, je, hii barabara imefungua hapa ikienda sehemu lile lingine, ama projects ya institutions. That is how low we still are, but ndio sasa tunataka kuinua nchi yetu kutoka sehemu hiyo. Nataka nimalizie nikisema kwamba kutembea kwa rais katika Mlima Kenya, kwangu mimi vile mimi navyoona ilikuwa mambo ya maendeleo, lakini pia kidogo kuna kwanga pia na siasa ambapo mambo ya vile mambo yanavyoendelea, hali ya maisha ya watu inavyoendelea. By the way, siasa ni njia ya kukawanya mali ama rasilimali. Hii ingine ya kudhani ni kelele na fitina is far off, na hiyo ni siasa duni. Siasa ambayo inafaa tu tukijadiliana sasa ni siasa ya maendeleo. Na nikataka niseme kwamba yale mimi niliona kule mlimani wakati rais ametembea kule kote, kwanza nashukuru sana watu wa mlima kwa sababu walimkaribisha rais kwa njia ya kipekee. Na nataka nishukuru rais kwa ile mipangilio ambayo ameweka kule mlimani. Mimi nafurahi kwamba vile mlima itakuwa ikiendelea katika mambo ya maendeleo, jinsi vile Coast itakuwa ikiendelea mambo ya maendeleo, jinsi Rift Valley itakuwa ikiendelea mambo ya maendeleo, jinsi Nyanza itakuwa vile vile na Mandera.
Okay. Mtazamaji, Mheshimiwa Kitur anachemka na Patrick Osoi anachemka. Je, hili joto Daktari Mukundi atalituliza? Daktari, hebu tusikie sauti yako na.
Asante sana. Kwanza nisalimie mtazamaji wetu mahali popote ambapo anatutazama, na niseme hivi ya kwamba kulingana na mimi nafikiria ziara ya Mheshimiwa Rais katika Mlima Kenya ilikuwa tu siasa, haikuwa kitu yoyote ya maendeleo, kwa sababu kitu ya kwanza tunasikia kwamba alienda kuzindua projects zingine ambazo zilikuwa hapo, na hizo projects tukiangalia kama ile ilikuwa Maua, ni project alikuwa ameweza kuzindua mara tena, mpaka wanafukua mahali ambapo pipes zilikuwa ili kuonekane ya kwamba anazindua tena.
Alafu hatuwezi kaa Kenya hii tukizindua tu tukizindua. Saa hii tuko mwaka wa pili, na tukiwa mwaka wa pili ama miaka 2 imeisha ama 3, ni kumaanisha kwamba president saa hii anafaa kutuambia mwaka wa kwanza nimefanya hili, mwaka wa pili nimefanya hili, mwaka wa tatu ninaendelea kufanya hili, lakini nakaa ni kama tu bado tunazindua. Tutaendelea kuzindua mpaka saa ngapi? Na aswa tamu yake ya kwanza ni kama inaisha. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hauwezi niambia kwamba ilikuwa development tour kama wale watu ambao tunaona wakienda na wao wanapiga tu siasa. Na kwa hivyo ilikuwa tu political, na nilikuwa nafikiria ni kupima hewa ya Mount Kenya aone ama bado tulikuwa tuko pamoja ama tuko pamoja, kwa sababu ni kama alikuwa ameanza mahali ambapo alikuwa anafikiria kuna watu ambao watamsaidia pale Laikipia. Alikuwa anajua kuna Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri hapo, kuna wengine ambao wangeweza kumsaidia, lakini kakuta ya kwamba mambo imechemka hata kwa ground. Na unajua akipima hewa ni vizuri aangalie hivi, ajue ya kwamba vile tu tunaona yeye watu hawakumpigia kelele ama nini. Na nashukuru viongozi wetu sababu alituambia kwamba sisi kama watu wa Mlima Kenya ya kwamba tusipige makelele, lakini ni vizuri pia aelewe ya kwamba vile ambavyo anaona akina Kimani Ichung'wah akipigiwa kelele, vile anaona mheshimiwa mbunge wa Nyandarua akipigiwa kelele, na hao watu wengine ambao waliweza kupigiwa kelele ni indicator enough ya kuonyesha kwamba Mount Kenya ni kama sasa tumetengana.
Mtazamaji, wasikia maneno hayo. Leo anazindua Pauline, kesho anazindua Elijah, kesho anazindua Mwangi. Lakini nirudi kwako Bwana Patrick Osoi.
Yeah.
Kumekuwa na mvutano kidogo wa siasa za Mlima Kenya na rais kutokana na kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Naam.
Lakini tumeona kwamba rais ameenda eneo lile.
Kabisa.
Okay, kuna wale wanasema kwamba ilikuwa ni ziara ya kisiasa, wapo wanaokubali kwamba ilikuwa ni ziara ya maendeleo na kuna miradi mbalimbali ambayo ilizinduliwa maeneo yale. Je, ile miradi ambayo ilizinduliwa katika eneo lile la Mlima Kenya na kiongozi wa taifa itabadilisha hali ya wale wakazi wa Mlima Kenya kisiasa kwa Rais Ruto?
Wacha nizungumze haya na kwa wale wananisikiza. Watu ambao wanatoka Mlima Kenya ni watu ambao si watu kama wengine. Nikiomba kusema manake wacha nizungumze.
How unique are they?
Unajua katika kabila lote Kenya, kila kabila liko na sehemu yake ya kispesheli.
Ndio.
So watu wa Mlima Kenya nataka nizungumze na nikueleze kuwa si watu ambao unaweza ona mwelekeo wao kwa leo. Ni watu wananyamaza, wanatulia tu, lakini wanaamka siku moja wote kwa ujumla wanapiga kura mahali pamoja. So ile kitu ambayo iliyoko kuwa that pesa ambazo zimetumika pale Mount Kenya, pesa ulisikia pesa zilitembea. Na pesa kutembea inamaanisha kuwa hizo pesa zingetumika kwa mambo mengine. Labda pale Mheshimiwa Kitur alikuwa na mambo mengine imekita pale, kuna project mbili tatu, kuna classrooms pale zingekuwa zifanyike. So naomba kama zile pesa zingeelekezwa kwa wale watu ambao ama viongozi ambao wanatoka katika zile sehemu, wapewe ile budget, because president atembei na gari moja kama mimi ama gari mawili, anatembea na gari kadhaa na watu kadhaa.
Ndio.
So bajeti ya kwenda Mlima Kenya, hata naomba siku tufanye analysis tuone ni pesa ngapi zilitumika. Utashangaa sana pesa ambazo zilitumika ni pesa angaa zingetumika kwa counties zingine. Hapa sijalipa wafanyikazi. Kuna counties zimelipa wafanyikazi juzi 2 months, wafanyikazi wa serikali hawako wamelipwa pesa.
Lakini ni uzembe wa magavana.
So si uzembe wa gavana, manake rais wetu William Ruto amechukulia majukumu yote kama ni ya rais peke yake. Ile development ama ile vile serikali inapaswa kufanya kazi. Wacha nieleze wale ambao wajui. Kuna kitu inaitwa decentralization. Decentralization inamaanisha unawachia wale watu kitengo chao wafanye kazi na wanapewa bajeti yao. Kama ni ripoti ya maendeleo inapelekwa kule bungeni. And I want to say that within the provisions of Article 132, the Has the leeway kwenda kule bungeni na kusikiza ama wale watu ambao wanataka kumwona rais anataka kuja kwao. I won't say that is very demeaning kusema that mimi nataka rais akuje kwetu, ambapo katika decentralization hata rais ama tupaswe kujua kama tuna serikali ambayo inatumia tuseme our constitution today. It is the work of the president to protect the constitution today, which he does not. Two, it is the work of the president actually to be the end of the state and the government. It is the work of the government, it is the work of the president also kuwa ambaye ni amri jeshi mkuu, yani yale mambo ambapo president anapaswa kufanya. Nikisema hivi nasema kuwa tuko na udhoofu kidogo katika siasa zetu ama in our diplomatic status today. Hizo ndio kazi ambazo serikali ama president wetu anapaswa kuwa akifanya. Mambo ya kwenda kuzindua miradi, kwenda kule Mount Kenya, budget ya pesa ambazo zimetumika ni pesa mingi ambazo pesa zingetumika kufanya maendeleo mengine kule Mount Kenya.
Osoi, rais angekuwa anakaa tu ofisini peke yake pia mngesema.
Yeah.
Wacha niseme hivi, kukaa ofisini kusema ukweli si kumaanisha ama mbunge pale akifanya kazi. Let me tell you, when my member of parliament atafanya kazi ama gavana akifanya kazi, I'm equally kama mimi president, manake mimi ndio kiongozi wa ule mbunge. So as long as I'm able to dispense my authorities from where I sit and this development are being taken to the lowest ward level, mimi kama rais wa Kenya nitakuwa nimefanya kazi. Lakini tukisema rais atembee from ward to constituency to county to level zingine, ni kudunisha urais
Shikilia hapo hapo. Rais mtazamaji, asipotembea watu watasema rais. Kuna wakati wa fulani rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alikosekana kidogo, watu wakaanza kuuliza rais yuko wapi, rais yuko wapi?
Ehe.
Lakini pia kumbuka katiba ipo wazi kwamba rais ni symbol of national unity.
Kabisa.
Wacha tusikilize Mheshimiwa Kitur.
Wacha kwanza niseme ningetaka hawa ndugu zangu Daktari John Mkundi na ndugu yangu Patrick Osoi kwanza wa declare, kwa sababu they didn't give proper declaration. Je, wana mpango wa kuomba kiti cha chochote cha uongozi katika sehemu tofauti ya Kenya hii? Kwa sababu siku hizi imekuwa fashion kwamba ukiappear katika media, oppose the government, oppose the president.
Ndio.
Anza tu hiyo maneno namna hiyo kwanza kabisa, haswa katika sehemu fulani ya nchi hii.
Ndio. Ndio.
Ningetaka niregee pia katika mambo ambayo nilisikia John daktari hapa akinena kwamba kuna sehemu tofauti ambapo pengine rais alienda akafungua hizo projects ama kuna kitu kuzindua na kuna kuinspect, kuona kwamba juzi kuna viongozi walikuwa wanaongea katika studio tu kama hili, so and he was cornered because alikuwa anasema ni lile project tu rais alikuwa ameenda siku ile kwenda kuzindua ndio alikuwa pale, lakini alipoulizwa vizuri ikaonekana kwamba the project was almost at 40-50% ikiendelea, and there are some things that rais alikuwa anataka pia jione yale pesa tuna appropriate hapa Nairobi, je, inaendelea?
Ndio.
Ile promise nilikuwa nimepea watu, je, inaendelea? Tusisahau kuwa pia tuko katika miaka miwili, tunaelekea miaka 3 sasa katika mambo ya uongozi. Kuna mambo mengi rais amesema kwamba by 2027 I'm coming to inspect now, but by 2027 let it be ikuwe rekodi yangu yenye mnakuja ku assess. Ya tatu, ningetaka niseme kwamba pia katika mambo ambayo Patrick amesema, naona bado uko na uchungu sana, Patrick.
Ni maoni yake, ni maoni yake.
Ukijaribu hata unajaribu ndio kuna uchungu ako nayo, akiongelea kwamba hata rais ile pesa rais angekuwa akitembea naye, I mean, angekuwa akitumia kama fare kutembea kule na timu yake hiyo kidogo. By the way, this is the presidency that has reduced even the team that they work with. But that notwithstanding, yeye amesema kwamba magavana ama county government wame hata pesa hawajalipa pesa juzi ya salaries. Ningetaka nikueleze Patrick, vile serikali hufanya kazi ni tofauti sana from the private sector. Sisi kama wabunge we appropriate money, tunawapea kama ni counties tunawapea pesa zao, so itakuwa ni treasury kuja kupitisha tu hizo pesa. The relationship of the national government and county government is quite distinct. Ningetaka sasa nikuje kwa hoja hili ambalo linaendelea na nikisema kwamba unakumbuka kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wanapigiwa kelele katika sehemu tofauti tofauti. Mimi mwenyewe ni mwanasiasa na hiyo maneno tunaelewa vile kuipanga. Wakati fulani unaenda pale kulipo watu wawili watatu because wanatumianga imagery. That is why we are discussing now. You go to the ground, lipo watu watatu wanne wapige nduru, wapige picha, hiyo inakuwa conversation today. Ningetaka niombe nyinyi viongozi kutoka kule mlimani, wakati unapewa maji nusu, usione the empty part, ona kwamba kuna maji nusu. To appreciate yale ambayo serikali inafanya, to support the government of the day. Tukifika pale mbele tutakuwa na scorecard Na hapo sasa ndio unamwambia mtakufuta kazi, not on the basis kwamba wewe ni mkabila ama wewe unatoka sehemu fulani ama kuna hii issue yenye imeanza kuonekana where it is being thought like kama uongozi haijatoka sehemu fulani ya nchi hii, then wale ambao wote wanaongoza katika hiyo ile hawafai kuwa wanakuwa uwezo wa kuongoza. Lakini nonetheless bado mimi nashukuru sana kwamba kulikuwa rais alikuwa ametembelea mlimani on the basis of development, lakini katika hiyo basis ya development kuna kuanga na mambo ya uongozi. Nilirudia tena, siasa ni vile mali inavyokawa. Nataka nimalizie pia nikisema kwamba mlimani, ukiona katika bajeti ya nchi hii, na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikisema kwa muda, bado mko privilege kwa sababu serikali zilizopita walikuwa na appropriate pesa mingi, na rais ameendelea kumalizia zile project zote zilikuja kule nyuma. Hata mabajeti zote unaona bajeti kubwa bado inaenda kule mlimani. Hii ni kuonyesha kwamba rais ataki aache project yote yenye ilikuwa imehang pale. And it is true. Previous governments haikuwa fair katika ukavi
Okay, asante. Nirudi kwako Daktari John Mkundi. Watu wa Mlima Kenya wanajulikana sana kwa kilimo hususan cha kahawa, chai, miraa na vile vile pia mifugo kama maziwa. Je, unahisi kwamba haya matatizo ambayo mmekuwa nao katika Mlima Kenya katika ziara ya rais hivi majuzi, kuna moja ambalo liliangaliwa vizuri mpaka nyinyi mkaridhika?
Kitu cha kwanza, kwanza niseme ya kwamba vile mheshimiwa amesema ni vizuri, na wanaweza sema tulisaidika kwa sababu ya perhaps vile budget kugawa pesa, lakini ni vizuri pia mheshimiwa aelewe ya kwamba tukiangalia pia utajiri wa taifa hili, the GDP ile kubwa it is contributed by Mount Kenya, hiyo ambayo tunasema.
Ndio.
Kwa hivyo it is logic hata kwa biashara uweke pesa zako mahali ambapo unatoa zingine. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba waelewe ya kwamba si ati tunapatiwa hivyo sababu ati there is favor ama juu president wawili wametoka kwetu ama watatu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambayo tuna contribute. Na hata wao fertilizer ile mingi naonanga ikienda pia na huko, kwa sababu na huko ndio food basket. Kwa hivyo ninajua kwamba hiyo ni kitu ambayo inafaa. Nikirejelea swali lako ni kwamba mambo ya kahawa, na ndio sababu ninasema hili lilikuwa jambo la siasa, haikuwa development. Mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya miraa, hakuna kitu yoyote tunaweza sema ziara ya rais ilileta. Juu akija huko already vitu kama kahawa zilikuwa already tulikuwa aswa kwa manifesto yake ya Kenya Kwanza, tulikuwa tumeambiwa kitu ambayo tutapata minimum guaranteed returns.
returns.
Na unaona ya kwamba hata hizo minimum guaranteed returns hakukuja kutuambia amefikisha wapi. Hizo ndizo zile vitu ambayo watu wa mlima wanataka.
Lakini daktari, kabla hujaendelea mbele, kumradhi kukata, unakumbuka kwamba mheshimiwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yeye ndo alitwikwa jukumu la kuangalia sekta ya kahawa?
Yes. Alitwikwa jukumu la kuangalia sekta ya kahawa. Alafu wambunge wetu akaenda kwa mbunge, tulisikia rais akisema, wakamng'atua mamlakani kabla hajamaliza ile kazi ambayo amepatiwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba kama wangempatia perhaps nafasi angemalizia. Na hatukuona handing over enough yenye imefanywa ili tuone huyu naibu wa rais mwingine ambaye amekunja akiendeleza hiyo kazi, kumaanisha hiyo ni kitu ambayo imekatwa na ni kitu ambayo haiendelei. Yeah, kwa hivyo ninaona ya kwamba mambo ya ukulima haikushughulikiwa vizuri. Na ujue kama Mlima Kenya ile kitu ambayo huwa tunatazamia sana ni ukulima, haswa ukulima wa majani chai, ukulima wa maziwa, ukulima wa kahawa, ukulima wa miraa. Hizo vitu zote ndizo ambazo zinatupatia vitu pesa mfukoni. Saa hata president akikuja atuambia kwamba kuna pesa mfukoni, si pesa zile ambayo waliweza kumobilize watu, njoo pesa mingi sana zilitembea. Ndio sababu ninasema ya kwamba niko na
Ulipata wewe, ulipata daktari?
Ulipata kidogo?
marafiki ambao walipata. Niko na marafiki wengi sana ambao walipata. Kwa hivyo Rais hata akiendelea kuja, tunaendelea tu kusaidika na njia hiyo, lakini unajua hata tukisaidika na njia hiyo sio adequate enough na sio njia mzuri.
So rais aendelee kuja. Ndio. Ndio.
Ile njia mzuri ambayo tungetaka watu wetu wasaidike ni kwamba tuko na njia mzuri ya marketing our products, agricultural products. Tuko na njia mzuri ambayo inaweza tupatia pesa mfukoni. Saa hii ninasikia kwamba wanasema inflation ilikuwa 9 point sijui what, wakaileta 2 point something, 3.6, na hata wakiileta chini inflation, tunajiuliza juu inflation imekunja chini, ninaambiwa unga imeletwa chini, niko na pesa ya kununua hiyo unga?
3.6.
So there is something you need to consider. Pia kitu inaitwa pesa zenye zinakuwa kwa mfuko, ile household ziko na hiyo income ya kununua hizo vitu. Kwa hivyo hayo ni mambo, baadhi ya mambo ambayo mwananchi anataka, si kukuja kutuambia tu unga iko chini, si enough tu kukuja kutuambia tumefanya, tumezindua. Sasa hata ukizindua barabara na saa hiyo payslip yangu mahali ilikuwa juu imeenda chini, what is the reason? Kwa hivyo mi situmii barabara. Kitu ya kwanza ni basic need ya kukula. Kitu ya pili tuende
Daktari, unatumia ndege? Unasema utumii barabara.
ndio ninasema mbele ya nitembee ni lazima nikuwe na nguvu ya kutembea.
Anamaanisha si priority.
Kwa hivyo chakula kwanza.
Si chakula iko kule kwa mashamba, daktari. Na mtazamaji, ni saa 2:40. Niko nao ndugu zangu hapa ndani ya studio, Daktari John Mkundi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa nuku, vile vile niko naye vile vile pia mchanganuzi mwingine wa masuala ya kisiasa ndugu Patrick Osoi, na tuko naye mheshimiwa mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur, tukiangalia tu ziara ya Rais Daktari William Ruto kule Mlima Kenya miezi 6 baada ya kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Je, ziara ile imeleta manufaa ama bado kilio cha wenyeji kipo? Nikirudi kwako ndugu Osoi, tumezungumzia sana kuhusu kuzindua.
Naam, Rashid.
Swali ni je, hii miradi ambayo serikali inazindua inafaa kukamilika lini ndio mwananchi afurahie? Kwa sababu swala kubwa hapa, mbona rais anazindua anazindua itakamilika lini?
Wacha niseme hivi, na ni jambo la kuhusunisha sana. Sijui Rashid, mara ya mwisho uliona director wa hii kampuni ama hii KBC hapa ni lini?
Yuko kila siku
Yuko kila siku. Anakuja kwenye studio kila siku.
ofisini, kazini kwake ni ofisini, huku studio ni sisi watangazaji.
Yeah, so ile kitu napaswa kumaanisha ni kuwa at times unaweza fanya kazi mahali na usije ukaona ule mkubwa wako, lakini mambo inafanyika. Kitu cha pili nataka nieleze mbunge wetu Kitur hapa Nandi Hills that kuwa mimi nikuwa kijana nimefanya kazi katika nyanja mbalimbali
Nandi Hills.
Naam.
na wabunge huwa tunawapea nafasi kidogo katika National Intelligence Academy kuwafunza mambo mawili matatu ambayo yeye anaelewa kama mbunge. So nadhani tutaongeza bidii kuwafunza kabisa mambo ambayo vile serikali inapaswa kuendeshwa. I think ile wakati tunawapea ni muda kidogo sana. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi katika our National Intelligence Service na nimefanya kazi katika jeshi letu kuu na nataka kusema sasa hivi tukizungumza, jeshi letu mahali mimi niliacha si mahali lipo. You can imagine today our militaries today hawana hata pesa ya chakula, zimeondolewa. Tuseme wameelezwa kuwa chakula ambao walikuwa wanapewa hawatakuwa wanapewa today, kwa sababu tuna ile mambo tunapata kutoka kule, manake once a military once a, will remain a military. Or ile kitu naweza sema katika National Intelligence Service leo pia mambo na pesa ambazo zilikuwa zinapeanwa kwa wajasusi wetu kwenda kufanya kazi vile inavyotakikana, hizo pesa haziko ama zinachelewa ama hazipo kabisa. So nazungumza hivi nikiwa na idhini ama nikiwa na nguvu ama nikiwa na foundation ya mtu ambaye amefanya kazi pale. So sizungumzi kitu ambao nimeokota kwa barabara. So pesa ambazo tunaona zikitupwa kule na hapa na kule, kuna mambo mengi sana ambao gaps mingi sana ambayo imefanyika. Mimi sina habari na sinataka kujua aswa, na mimi simpigi Rais William Ruto, napiga mambo ambayo inafanyika ambayo haipaswi kufanyika. Sasa hivi umeona pia askari wetu wa National Intelligence Service, CDF, the Inspector General of Police actually addressing political In this country. They do not, I wonder that wale watu ambao amepea kazi pale ni watu wa yes men. Yes sir, yes sir. So wale watu wamefanya rais kukua kama mtu ambaye aelewi ama jielewi ama aelewi ile kitu anapaswa kufanya. So nikizungumza leo nataka nisungumze kwa wazi kuwa that rais kuna mambo ambayo ni priorities. There is no emergency, there is no priorities kusema kuwa ninaenda kufanya supervision. Actually, in our provision, the provision of our constitution does not even say that our president is the oversight ya kuangalia project katika nyanja mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. So ninaomba kuwa that kama njia ambazo wanatumia na njia ambao wabunge wanakaa chini ambao wamekuwa yes men pale bungeni. Umeona wananchi wameenda wamesema hatutaki hiki, wabunge wanapitisha. Hatutaki kile. Yani pesa zimekuwa kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya that we cannot make sober decisions for the people of this country. Na inahuzunisha sana mimi kama kijana ambaye nitakuwa miaka mingi. In the next 30 years I will be almost now the age ya wale watu ambao sasa hivi wako mbele. Na ndio maana nasema vijana, tafadhali, kama tunataka serikali ambayo inatosha, serikali ambayo tunasema inataka itufanyie kazi sisi wenyewe, tuende kule bungeni. Manake wale watu wa yes men na mambo hii ya siasa na mambo ya chama pia imewaleta kazi mingi sana. Ule mbunge wetu huyu sasa, Bernard Kitur, ukimuuliza sasa kama anaweza simama na chama kingine kule kwake ndiye apite, hawezi. Atasimama na chama ambacho kiko na kinaegemea kabila lake ama kinaegemea region ile. So we want to come to a point whereby wale watu wanachaguliwa kwenye bunge, ijalishi umetoka chama gani, umetoka sehemu gani, ndiwe uwe na uhuru kwenye bunge, uwe na uhuru ya kuweza kuelekeza serikali jinsi inapaswa kufanya kazi.
Asante.
Right.
Tupate kauli yake Mheshimiwa Bernard Kitur, namuona anatabasamu kwa mbali kabisa.
Nataka nishukuru sana kwa hayo maono ya ndugu zangu Daktari John na ndugu yangu Osoi. Ningetaka niregelee tu jambo mawili matatu kwanza yenye Daktari John amesema hapa. Kwanza kabisa ningetaka niseme kwamba rais nimekuwa na fursa mara kadha wa kadha wa kuengage naye one on one. And I can tell you, ni binadamu kama mimi na wewe, ana roho kubwa sana, ana mapenzi. Ningetaka niwaambie ndugu zangu, ndugu yangu haswa daktari hapa kutoka Mlimani kwamba sisi tunapenda mlima. As a community of Kenya, we are all one community as Kenyans. We are one. Na kwa hivyo wakati when you judge me about something, judge sababu pengine niko hapo mbele. La pili, ningetaka nimweleze daktari hapa John kwamba wakati tumekuwa bunge, kuna bills mingi sana imeletwa bungeni ya kusaidia katika mambo ya minimum guaranteed returns, haswa bungeni katika njia ya kubadilisha. Kuna mambo mengi yamebadilishwa katika even wakati naibu wa rais alikuwa bado ako kitisha. So actually they are at the phase of implementation. Some of the radical measures hata imefanya. Jana nilikuwa katika ofisi ya Commodities Authority penye inasaidia sana nini ya kahawa na machani na nini na sugarcane. Na walikuwa wananieleza vile pesa mingi sana ilikuwa imeletwa pale, but there's going to be a merging between commodities na AFC kuweza kuweka yote pesa pamoja. Lakini part of the things rais alifanya ni kufutilia mbali madeni ambayo ilikuwa imekuwa incurred, and most of it actually hata ukiona ilikuwa inatoka katika mlimani. La tatu, kumekuwa na hii pesa Cherry Fund. Ukiona pesa mingi hapa ilimetolewa kusupport coffee, yote ni sana sana, ona the percentage mingi inatoka mlimani, but we support because mlimani utusaidia sisi wote kama nchi hii yetu pia kupata taxes. So I just wanted to tell daktari hapa kuna mambo mingi that we need to appreciate. Hata juzi rais alikuwa anauliza community ya Meru pale, akamwambia wakati mmekuja kwangu mmeniambia market yenu kubwa ni kule Somalia, na mkaniambia mnataka mbalozi ama wale ambao wana participate katika, I think ni balozi or something, aende kule, na akasema mliniitisha nikawapea, kuonyesha kwamba kuna matakwa mingi ambayo pia rais alienda kuconfirm kwa watu, mliniomba hayo na hayo na hayo, hiyo ndio tumefanya. Lakini mimi nataka nikupe ishara kwamba by most of these reforms yenye mnafanya, it does not work like unafanya leo na kesho imeonekana, but there is continuous changes. Hata katika KPCU mpaka the new KPCU kulikuwa na cartels kule. Hata Riggy G mwenyewe alikuwa anasema that is why we have to do heavy lifting kubadilisha Kenya hii. Pia ndugu yangu hapa amesema pia kuhusu kwamba rais amekuwa pale lakini watu hawana money to spend. Na umeongelea mambo ya unga, wewe unajua vizuri Daktari, wakati tumekuja katika uongozi, watu walienda kwa streets kwa sababu gani? Wakati fulani wakiwa wamevaa sufuria kwa kichwa. Kwa sababu gani walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa? Hakukuwa na ugali ya kutengeneza. Kwa sababu gani? Unga ilikuwa juu. Wewe na mimi tunajua. Lakini some of the radical plans serikali ilifanya kutokezea fertilizer na kuencourage farmers wapande. Size to honor the statistics, there is almost doubling of maize. What is that got to do with the country? The prices ya vitu imekuja chini. Sasa hata ile pesa kidogo uko nayo, hata kama ni kidogo, you can be able to afford a meal. Ningetaka ni no, you'll respond, you'll respond, you'll
Hakuna hiyo kidogo, hakuna hiyo kidogo.
Hata hiyo kidogo hakuna.
respond. No, you will respond. Ata respond. Hata wakati rais sasa ametembea, one of the things amekuwa akifanya hata kwangu mimi Nandi Hills, he came to Nandi Hills, wakati alitembea Nandi Hills, akaona market yenye nilikuwa nimepewa, ilikuwa market kidogo. Tukamweleza rais, look at the whole of this population, and indeed he agreed and said, can we have a renewed discussion? Kwa sababu gani? Akasema we need a market yenye ni kubwa sana, yenye iko na stores, iko na cold rooms, iko na mahali penye malori inasimamia, kuna mahali ICT space katika pale, kuna mahali wa mama watakuwa wakiweka watoto wao ama kusaidia watoto wao katika kunyonya. What is the president doing about mwanabiashara kawaida ku provide an environment penye yeye anaweza fanya kazi? That is what now the president, mkisikia kwamba rais anazindua various markets in various places, alikuja Nandi Hills akaona ile nilikuwa nimepewa, amenipea kubwa yenye hata mimi nilikuwa nataka vile, a sufficient one, because it's a very big town, but those who came could not be able to say unless the time we spoke. Now nataka nimalizie nikisema kwamba kwa Patrick amemention kwamba
Asante. Kwa sekunde tu, dakika zinakimbia sana.
ningetaka niseme kwamba kuna wale viongozi ambao juzi walipeana tu their notion, their thoughts kutoka NIS na CDF. Ni kweli kwamba sometimes hata hao pia ni wazazi, hao pia ni community members, but they are, wherever they are. I would say that they should never get involved katika mambo ya siasa. Lakini they also have the opinion. Kama ni NIS director ama ni CDF boss, they are also parents, they are community members of this country.
Asante, turudi kwake daktari sasa. Daktari, kuna kitu ulikuwa unaona kama unataka kumvamia mheshimiwa. Lakini daktari, tuangazie hili. Watu wa Mlima Kenya wanadai kwamba rais kidogo amewa short change. Lakini nikuulize wewe Daktari Mukundi, sisi ni wafanyikazi wako, wewe ndio bosi wetu, lakini sisi tunakiuka maadili yako, tunakiuka sheria zako, utatubakisha hapa kwenye kazi?
Ni vizuri kwanza tujue mambo yale ambayo mnakiuka, kwa sababu unaweza kiuka kitu ambayo inafaa kukiukwa, sababu sio kila mtu ambaye anakuanga spotlessly clean. Kwa mambo yote ambayo ninaweza fanya, perhaps kuna kitu ambayo pengine kama nyinyi ni wafanyikazi wangu, mnaweza kuwa mna point moja kwa moja, mnasema hata kama tunaendelea kuna kitu fulani hapa inafaa kuangaziwa. Na kwa hivyo nafikiria hata kama nyinyi ni wafanyikazi wangu, kama kuna kitu ambayo ninafanya ambayo ninafaa pia kupata hiyo feedback ambayo mtanipatia. Sasa ninaona mimi especially kama hii serikali watu wanjui kazi yao. Ukisikia vile mbunge anasema hapa, anasema ni kama president anafaa kwenda kuinspect miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo kazi ya MPs, na tunalipa MPs pesa mingi sana, wamejiongezea mingi sana. Tunafaa kuuliza hiyo kazi yao ni kazi gani? One of the work, three main activities za MPs inakuanga oversight ikiwa ya kwanza, inakuwa legislation na inakuwa representation.
A representation. Right.
Kama wao hawawezi tuangalie hiyo miradi, wanafanya nini hiyo mbunge? Si tufunge mbunge tukuwe na rais peke yake akuwe anafanya hiyo kazi.
Rais afanye.
Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo ningetaka kusema. Na yeye rais kazi yake haswa ni gani? Kazi yake ni hiyo maneno. Kama Hassan, ninahurumia hii Kenya sana. Sababu ukiangalia saa hii Kenya iko kwa campaign mood. Tumetoka tu kwa campaign the other day. Kila mtu sasa ni siasa. Tutafanya kazi lini? And that is it. Tutafanya kazi lini? Ukiangalia mambo ya mambo hiyo anasema ya economy, mimi nilikuwa nataka kumrudishia hivi. Nimwambia kwamba shinda si bei kurudi chini, hiyo tunakubali.
Na tunaona iko sawa.
Oh, mnakubali.
Hiyo iko sawa na tunaunga rais mkono kabisa.
Asante.
Juu si kuargue tu peke yake.
Sawa. Asante.
Lakini ile kitu tuko nayo ni kitu ambayo inaitwa disposable income. Disposable income ni niko na hiyo pesa ya kununua hiyo kitu ambayo imerudishwa chini. Hiyo ndio swali ambalo nilikuwa nayo. That is where the problem is. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio ninafikiria rais anafaa kuketi chini afikirie mambo ya economy, anafaa kuketi chini afikirie mambo ya vile unasema ya kwamba is a symbol of national unity, afikirie mambo ya unity. Lakini tukianza kufikiria mambo ya impeachment ya deputy president ama ya watu kurudishia watu, mtu ananena hivi anabeba watu au wajeshi ama ni polisi wanaenda nao kwa mikutano, it doesn't make sense.
Mambo ya purging. Okay. Na ndugu zangu tuna dakika 6 tu, kila mmoja mbili mbili, tukimalizia nikianza na Patrick Osoi.
So yangu niseme kuwa serikali yetu ama Kenya, kila mtu ambaye ni Mkenya, patriotic Kenyan, angetaka kuona Kenya ambao ni imeimarika.
Naam.
So kitu ambao napaswa nasema sasa hivi ni kuwa that tumekuwa na Kenya ambayo sijui kama watu wamezoeshwa pesa ama mambo yamekuwa namna gani. Na kitu ambao nataka nisindilie kabisa ni kuwa that kazi ambao watu wameitiwa kufanya wafanye. Kitu cha pili, vijana wa Gen Z na vijana millennials, because the time and dispensation of leadership huwa ina matter. Mimi hata 2027 sitampiga William Ruto kwa sababu ya vitu amefanya ama hajafanya.
Naam.
Nitampiga kwa sababu kitu cha kwanza, time and dispensation huwa ina matter. Hata katika mahali Mheshimiwa Kitur ametoka atakwambia kuna age bracket ama age, wanasemanga age generation age set huwa anafanya na wanafuatilia sana.
Generational change.
Kama kuna taifa ama kuna kabila ambayo inafuatilia hiyo kitu sana ni watu wa kutoka kule Rift Valley and South Rift, eh? So kitu cha pili, tuna haki ya kusupport the presidency ama the government of the day, but saa zingine natumai kuwa Mheshimiwa Kitur atatueleza kuwa that I'm not sure whether the president does not listen ama huwa namna gani, manake mambo ambayo anafanya ni kama anafanya mambo, anaamka leo anaamua mimi leo naenda kufanya kitu fulani. So sina naona ni kama kuna shida pale.
Asante.
Na ukisikiza manunguniko ambayo imekuwa na Mheshimiwa Muturi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nawafuatilia sana kwa sababu inaonyeshana kuwa kuna mambo mengi sana yanafanyika kule ndani ambayo hayamfaidi Mkenya.
Asante.
Asante.
So wacha tufanye mambo ambayo yanafaidi Mkenya na si mambo ya ubinafsi. Tuache ubinafsi. Hiyo ndio kitu nitasema.
Asante Bwana Osoi. Bwana Daktari, na wewe dakika zako mbili umalizie kabla tumalize na Bwana Kitur.
Ya, vile ningesema ni hivi ya kwamba saa hii wanasiasa waende watufanyie kazi.
Ndio.
Mambo ya siasa watarudi tena wakati wa siasa ukitangazwa. Kitu cha pili ni kwamba watu ambao weko leadership na kila mahali waelewe ya kwamba nyakati zimebadilika. Vile walikuwa wanafanya mambo hapo awali, waelewe ya kwamba mambo hayafanyiki hivyo. Vile walipiga siasa mwaka wa 2022, wasifikirie watapiga siasa hivyo. Mambo yamebadilika, na wakikataa kubadilika, hiyo wave itapita na wao.
Mheshimiwa, your final thoughts?
Asante sana. Ningetaka niwaambie watazamaji wote na Wakenya kwa ujumla kwamba Mzee Jomo Kenyatta hayati mzee alikuja akaongoza nchi hili na akaacha historia lake. Rais hayati Mzee Moi alifanya vile, Kibaki namna hiyo, Uhuru akaja. Ningetaka niwaambie Wakenya wote, wakati wa William Ruto atakapomaliza itakuwa historia ya Kenya ambayo imebadilika. Ombi langu kwenu nyinyi wote, tusupport hili serikali, tuliombee hili serikali. Tuko na rais ambaye ni mwerefu na anasikiza. Hakuna jambo ambalo rais, na ningetaka niseme ile Wakenya wote wasikize, hakuna jambo ambalo Rais William Ruto anafanya kabla haja involve sisi viongozi. Hakuna chochote kile huwa anatuita anasema mnaonaje hili ama lile, Kenya hili lita succeed, our country will succeed.
Tukuwe na positive energy na tuipende nchi hili letu na tupunguze sana mambo ya ukabila. Kenya hili ni letu sisi wote.
Na mtazamaji, hayati Jomo Kenyatta aliongoza taifa la Kenya miaka 15. Hayati Daniel Toroitich Arap Moi akaongoza Kenya miaka 24. Hayati Stanley Emilio Mwai Kibaki akaongoza taifa la Kenya miaka 10. Uhuru Kenyatta akaongoza miaka 10. Sasa Rais William Ruto ni miaka 2 tu na nusu. Tumpe nafasi akamilishe yale atakayokamilisha, na kama walivyosema viongozi, ikifika mwaka wa 2027, rais juzi alisema kama atakuwa ametosha mboga mumuongeze ndani ya sufuria, na kama hatotosha mboga basi mumpe mbegu, fertilizer na jembe, ana mashamba aende akalime. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, itifaki yote itoshe kwamba imezingatiwa. Asanteni sana wapiga picha wangu hapa ndani. Elijah alisema yeye hataki mambo ya kinyozi. Asante Mwangi. Asante pia mwanadada hapa Pauline, na vile vile pia waelekezi upande wa pili wa redio na waelekezi upande wa runinga. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Mtazamaji, mimi na wageni wangu tulikuwa tuwazungumza tu, lakini kazi kubwa imefanyika na watu ambao huwaoni. Hadi Ijumaa 4 ijayo kwenye kipindi sawa na hiki, kwa niaba ya wote waliofanikisha, asante Mheshimiwa Kitur, asante Daktari Mukundi, asante Bwana Patrick Osoi. Naona unachapa kwenye t-shirt yako hapo, inapendeza zaidi.
Nashukuru.
Mimi naitwa Rashid Mwakondo. Asanteni sana.